Now, as the Finance Act 2023 is slowly being implemented in various sectors, Kenyans bear the brunt of more taxes, which is expected to increase the cost of living further. A day after the Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA, effected new prices as per the Act, business owners and consumers are decrying the price hike for most commodities as the majority keep off petrol stations. In the meantime, some leaders allied to the opposition say the tax increment is the government's way of forcing a constitutional amendment. Our reporter, Winfrey Owino, has more.
On Friday midnight, the Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA, announced new fuel prices in accordance with the new tax rates of the Finance Act 2023, hitting a record high of 195 shillings per litre. Hours later, a spot check by KTN News in various filling stations showed how some Kenyans kept off. Attendants say the sales also depreciated.
Ukienda kuangalia pesa sales ya hao wenye wako kwa pump, hata ifiki hiyo, yani imerudi chini kabisa. Watu sijui wameweka magari nyumbani, hali imerudi tu chini kabisa.
Bei hatujaongeza bei, sisi ni bado ni 50. Juu tumejaribu kuongelesha abiria tuongeze hata shilingi 20, abiria wamelalamika hakuna pesa, hawapandi magari. Sasa imebidi tu nibebe na ile 50 yenye nilikuwa nabeba naye awali. Na tangu asubuhi ndio naenda trip ya kwanza, sijaenda mkondo ingine. Hali ni mbaya sana, hata hatujui tutafanyaje, sababu hii pesa nimepewa kwa hii mafuta saa hii nimeweka mafuta yote, sijapaki na kitu.
The scenario is not any different for people working in the public transport sector.
Kazi yote tunafanyia mafuta. Sisi wenyewe tunaenda nyumbani bure, matajiri pia nao wanakosa pesa, lakini sasa tunafanyia tu gari kazi.
Wabunge wetu wa Kenya wanatusaliti sababu wao ndio walipitisha mswada ya 3% bill ya kuonyesha kwamba vitu zipande, na sisi wananchi wa kawaida tunaumia sana. Hakuna biashara, hakuna watu wa kubeba. Wameongeza mafuta, mafuta iko lakini wameiongeza bei.
Experts in the real estate sector also say the fuel price hike is likely to affect construction as prices of building materials equally soar. The situation might even force property owners to increase their rates to maintain profitability.
I'm a strong believer that everything takes time. Maybe it's some pain for a while, and then maybe later on it's going to work for each and every person.
So what are Kenyans saying?
Kuongeza mafuta ni kusema kwamba matatu bei yake itaenda juu, tuktuk itaenda juu, jamaa wa pikipiki hapa atapandisha bei, mimi mwenyewe nitashindwa kuweka mafuta katika gari langu. Kwa hivyo sasa nafikiri uchumi wa juu chini umeanguka.
Anataka kuacha legacy. Sisi tunashangaa ya kwamba hii legacy itapata akina nani, kwa sababu vile anatupandishia maisha ni kama kila mtu anataka kumaliza.
There is no way utanipandishia bei ya kila kitu na hujanipatia kazi. Nifanye nini? That's why unaona story za ubakaji, wizi na kila kitu inazi.
Mwenye gari anatarajia do kutoka kwangu kila jioni, approximately 800 each day. To make this 800 unafaa utumie fuel kama ya 350. Unaona? Haujadishi, haujasort bill zako, hata huwezi save. Unaona? Sasa maisha mwananchi huu hapa wa chini tunaishi maisha ile recurrent expenditure. Unakopa kwa huyu Shylock ulipe huyu, kwa huyu ulipe huyu.
The Finance Act of 2023 has increased the value-added tax on petroleum products to 16%, pushing fuel prices up by more than 10 shillings. Employed Kenyans will also contribute 1.5% of their monthly income towards the housing levy effective July 1st. The president has on many occasions spoken against national borrowing and championed for increasing the tax base by introducing more taxes. However, Vihiga Senator Godfrey Osotsi says the Finance Act is not about raising taxes, but a benchmark by the Kenya Kwanza administration to introduce radical changes to the constitution.
Wananchi wamekataa, ameenda kule bunge, amelazimisha wabunge, ametisha wabunge, amenunua wengine na akapitisha. Sasa lengo lake kubwa ni kubadilisha katiba. Anataka kutoa ile kipengele ya term limit.
Experts argue that petroleum products drive the economy through the production of electricity, movement of vehicles and machines, powering industries, creating jobs, ensuring price stability, and guaranteeing of the national security. Therefore, a slight change in its pricing affects the price of every other good or service.
Moving on, Deputy President Rigathi Gachagua